Tunakwenda moja kwa moja katika kaunti ya Meru, tuungane na mwanahabari wetu wa masuala ya siasa ambaye ni Kennedy Mureithi. Tutakuwa tunaungana naye hapo baadaye, lakini kwa sasa mikakati ama maandalizi ya BBI imeweza kukamilika katika kaunti hiyo ya Meru. Anayezungumza sasa ni gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi ambaye ni Muthomi Njuki. Tuweze kusikia kauli yake kuhusiana na mkutano wa hapo kesho.
Those numbers in both economy and in politics. Nasema hivyo kwa sababu tu huwa tunasahau haraka sana. Wakati tulikuwa nasoma tukiwa wadogo, coffee and tea, sana sana kahawa, ndio ilikuwa imefanya sisi wenyewe tuheshimiwe kabisa kama watu wa Mount Kenya Central, watu wa Kenya, Central Kenya. Lakini ilikuja wakati mmoja wa serikali ya president moja ambaye sitaki kutaja, ambaye kahawa na majani katika nchi ilipotea, wetu wetu wakatoka kwa kahawa wakarudi kukunywa pombe kwa sababu bei ilikuwa bure. There was no government to protect us because it was about who is in power that time. We are here to say tunataka constitution ambaye itawekwa kwa BBI which will protect us irrespective of which president is in power. That is what we want, so that we can be able to protect our coffee, protect our tea, and everything else that we grow, so that we don't keep on thinking who is going to be in power. Because if we don't do that, we become slaves of whoever is going to be in power. Tunataka katiba ambaye itatuunganisha kwa BBI. Katika hiyo katiba, ningependa ile pesa ambayo inapewa counties, ambayo tumesema tunataka iteremuke mpaka kwa ward. That is why we are talking about ward development fund. Tunasema kwamba ile pesa ambayo sasa iko kwa katiba ambayo inasema 15%, sisi tunaomba tukiwa watu wa Central hiyo pesa iongezewe ifike 45%. Na ikifika 45%, hatutaki tuwe kuwa tunapiga foleni kwa minister wa finance hii wakati tunataka pesa. Tunataka kwa BBI sheria iseme kama pesa ya Meru County inafaa kufika Meru County by tarehe 28, hakuna kupiga foleni, ikuja direct. So we want to draw directly from consolidated fund so that we don't have to beg whoever is in office that time, ili sisi tuwe tunaendelea vizuri tukiwa wa Kenya ambayo tunaishi pahali popote katika hii Kenya. Otherwise hii ingine tunaongea mingi ya siasa 2022, nani amekuambia kesho tutakuwa hapo? Live on 2022. Ni vizuri tuombe Mungu atuambie tufikishe 2022, na ikifika katika hiyo wakati tuombe Mungu we be on the right side of the government so that we can benefit more than what BBI is giving us. Asanteni na Mungu ambariki.